There's nothing. Unasikia? Do zako tumekula, there's nothing we can do. There's nothing. Jaribu.
Ndo zangu wewe, nilikuambia hapo, pesa yangu.
Unataka kunipiga mimi? Ai, unataka kunipiga mimi?
Pesa yangu.
Mimi?
Wewe niachane na wewe, unaona venye unakaa, toka.
Toka, unataka kunipiga mimi? Unajua naweza kupiga vibaya.
Acha
Look at this lady, stupid lady.
kumpiga kwa pamoja basi.
What are you? Stupid.
Pesa yangu Brighton.
Mungu alikubariki. Sijui what are you saying? Pesa zako vitu gani? Si ungeweka kwa akaunti yako? Mimi nimekuja hapa kuongelesha to make things work out. Alafu unaleta hapo unataka kunipiga.
Nilikuaminia na pesa yangu. Sasa mimi nitaanza wapi?
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Don't dare put your finger on or lay even your hand on me. Unasikia?
Usipige mwanamke atakufunga bro.
Respect me. You have to respect me. Unasikia?
Ninyamazie, pesa yangu mimi naitaka.
Unasikia? Pesa yako unataka sungeweka kwa akaunti yako.
Siwe nilikuwa
Mimi nilikwambia weka kwa akaunti yangu.
sisi tulikuwa tuna bill na wewe, tulikuwa tunaongea hii.
We tulia.
Na si uko na wazazi, si ungewatumia pesa zako wakuweke.
Tulia. Babe, sikiza.
Uko na brother. So unanitumia pesa zako nifanye?
Susikize.
Ama human being miaka 5 yote ningefanya.
Sunisikize. Tulia, cheki tulia. Tuna waste time hapa na huyu mwanamke.
So
Kenye ulikuwa unataka ushapata.
Patricia.
What?
Patricia, niko na swali. Jana unajua niliona ukiangalia pale airport, nikajua there must be something. Mnaficha kati yako na huyu jamaa na ndugu yake. Your brother amekusaliti pia. Si ni ukweli bro?
anyway, si tulisikizana na bro wake.
Sasa mwanaume ukipatikana kwenye shida, hufai kureact in such a way that unataka kumchapa ndio ufurahishe huyu.
Wacha nikwambie ukweli. No, but she has slapped me. I mean slap. You know, this lady, by the way, let me tell you something. Can you lady, alafu unajua shida ni wewe umeleta hizi issue zote.
Tukae pale unielezee. Tulia tu pale.
Mimi kuja tuende huko.
Wa.
Nichukue hiyo jacket.
Mimi hata usinikaribie.
Ai, kwani kiti ni yako?
Mwende mkaone na huko.
Come sit here.
Ketini hapo. Ketini hapo tuzungumze. Tuone vile tutapata suluhisho. Ulisema unaitwa Brian?
Yeah, mimi naitwa Brian.
Brian.
Yes.
Brian, hebu niambie tufanyeje?
Unajua, let me tell you something. Si kwa ubaya, mimi nilikuwa napenda huyu dem tena vibaya sana. So, I met this lady. Tukakutana naye and tukaona like nisikuwe na mplay maybe na mtu sijaamini, nikaamua nifanye nini? Niongee na this lady here. Then si tukasikilizana vizuri. This lady was hata alijua mimi niko na mtu juu nilimwambia enyewe ku survive 5 years kwangu itakuwa ngori.
Huyu msichana mwenye ananionyesha kiburi hivyo ndio unasema?
But amekulindia bwanako. Amekulindia bwanako.
Wewe si mwanangu tena.
Amekulindia bwanako, unasikia?
Kukaendaje bro? Jieleze.
So then this lady kitu alikosea, she even did not tell me that anakuja. Unaona? So mimi sikujua anakuja.
Si nilikuwa na kusurprise, kwani ujue vitu za surprise?
Na receive a call a day two ati ananiambia anakuja. So singe clean up all the mess. So I had to tell them. So the only thing ningefanya ningeambia bro yake juu nilijua by the brother yake alikuwa anahitaji do. And all along nimekuwa okay, amekuwa akimtumia. Nikamwambia bro, let me do this. Let me give you 25K. Tufanye nini? Hii story yote to cover up. The bro akakubali. I take over as a so sijui hizi issue zote. Na ni imagine issues
Mtoto brother yangu ni mtu mdogo kukushinda, si atafanya tu chenye utamwambia.
Ndio nauliza, mmekuwa kwa mahusiano ya mapenzi na Patricia kwa muda upi labda?
zote kama ungeangalia simu yangu, Patricia tulipatana naye after huyu ameenda tu, after nimekaa 1 year. That's when I moved in Patricia, yeah. Yeah. So all along I can say yeye amekuwa caretaker wake. So in a way hata inafaa appreciate. 5 years, 5 years, 5 years.
You sound like a fool ukisema hivyo. Sitaki kusikia.
Kwani mwanamume gani anakaa 5 years?
Kwani mimi nimekuja na mwanaume hapa after 5 years. Umeona nimeleta mwanaume mwingine na ulete mwanamke.
Okay.
Inaweza kuwa hujakuja na yeye, but what are you doing out there?
Mi hata
Nilikuwa nasoma na hizo pesa, kama mnafikiria nilikuwa natoa wapi pesa?
Tunajuaje? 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 Tunajuaje?
si hatujui kenye ulikuwa unafanya huko. By the hey,
Kwani you are working 24/7?
Si nilikuwa nimeenda kusoma.
currently mi sijui. Juu sometimes hata sometimes nilikuwa nakupigia simu haushiki.
Unakosaje kujua?
So I sijui ulikuwa unafanya nini. Okay, hata wewe piga hesabu zako 5 years zote. Mi ni elephant.
Mimi nimekuwa loyal kwako.
Okay.
Wewe hata unaletea msichana hapa anaanza kunionyesha kiburi, afu unakuja kusema kuhusu mapenzi ati unanipenda.
Sikutaka babe, sikia. I'm sorry. I'm sorry for that.
I'm sorry, it's nonsense right now.
Why apologize?
So tulie.
Mbona apologize? Unamtaka ama mimi naweza enda, si ati nimepandwa hapa. Unamtaka ama mimi niambie. Juu unashinda kusema I'm sorry babe, I'm sorry nini?
Msichana mjinga.
Do you know that nimezaa na huyu dem mtoto?
Kwa hivyo sasa nifanyaje about hiyo mtoto? Kwani ni wangu? Mshazaa ahe, alafu? Because if you want to go back to her you can, by the way.
Sijui mbona uko in a dilemma hapa. Unafikiria nini? Uongee mbio mbio cause hapa sasa tunawestiana time.
Wewe unasema nini?
Nyamaza, I'm talking to him.
Nyamaza.
Sijakuongelesha, sijakuongelesha, sijakuongelesha.
Uko na mdomo kubwa.
Shut up.
But
Ongea. Unataka nini, yeye ama mimi?
we ngojea kwanza.
Eh?
Tulia. Unasikia? Tulia. This is a family matter. Unasikia?
Kwa hiyo sasa nifanyaje?
Unaweza enda basi hata. I'm trying to solve my family issues. Unasikia?
Aya, solve basi. Ai.
Yeah, that's what I'm doing. So, tulia. Si umekula pesa zake? Eh?
Unajua unaongea ni kama you never benefited from us.
Utanizalia, utanizalia.
Siwezi kuzalia, mshazaa na Yesu kwa na mtoto anataka kuzaa tena wa nini?
Bas, tulia.
Hebu acha kunisumbua akili pia wewe.
Tulia. Unasikia? Tulia.
Sawa.
Kindly.
Kindly nini?
Nakuomba. I'm really begging you unisamehe. Please. From your heart. Naomba unisamehe.
Siwezi kusamehea pesa yangu ulikula, mimi nataka nianze wapi? Nilikuwa nakutumia tu bill, sasa unataka nikusamehee tufanye nini? Tuishi na wewe ama?
Si unajua nakupenda. This lady just came in.
Acha mimi kuniambia unanipenda. Kama ungekuwa unanipenda ungeenda kutafuta msichana mwingine.
But imagine I just did this for the sake of our love. Unasikia?
Which love?
Then ungekuwa umeniambia au ungekuwa umeleta msee, like all this ingekuwa.
Nilikuwa nakwambia nilikuwa na kudoubt na unajaribu kufanya kama yeye ndio ako na shida hapa. Nani ako kwa shida? Si ni wewe? Nani ameharibu ndoa?
Si pia umeharibu. I have your son. You don't know anything about him. Mi ndio najua. Unasikia?
Unanithreaten kuhusu mtoto wangu.
I'm not threatening you. It's either ukubali because so
So, kwani haujui kuna vitu kama court?
ukikata I'll move out with her. I have an option.
Enda na yeye, me I want nothing to do with you sahi.
Okay. Sikutaki hata.
Enda na yeye, just bring my kid to me.
Sikutaki. Sikutaki.
Umesikia?
Ni kama ni huyu jamaa ulikuwa unaniletea juu ngoja kwanza, hautanipiga, unasikia?
Toka uende na yeye, sijui unaniambia nini sahi.
I've told you never, don't even dare do that.
Toka na usinishike.
Unasikia? Don't dare do that.
Ai, kwa utanifanyia nini?
Don't. Unasikia? Don't. I shall slap you.
Utanifanyia nini? Sijui kwa nini wewe unacheka nini?
Unasikia?
Ah, I'm just happy.
Yesu utulie.
Toka uende, toka uende, mimi hata sitaki kuwaona tena.
Sasa mbona tusukuma sasa? Mbona tusukuma?
Anyway, this is my last. I don't want to, like, from now I don't want to hear anything from you.
Oh, you're so dramatic, gosh.
Kindly. So umetaka niende?
Bring my kid. I have nothing to talk with you.
Tumekuja kureconcile, umekataa.
Nyamaza, just bring my son to me.
Okay, he's also my blood.
I don't care.
He's also my blood.
I want my son.
He's under my care.
Nimekuja huku, this is the second day na bado sijaona mtoto wangu. You keep telling me kunizungusha tu.
Oh.
Niletea mtoto wangu, hii ushaharibu.
So I'm saying, so umesema unitaki?
We can't save this.
Kama unitaki, unitaki na everything.
Sikutaki, wewe ndo huku nitaka kitambo, endeni.
Let's go.
Niko na swali bro, tuzungumze.
No, bro, there's nothing you're talking at. Amekataa.
Kitu hapo, nauliza swali. Uko na hela yake na uko na mtoto wake, sivyo? Uko na pesa yake ngapi labda yenye alikuwa amekutumia?
Okay, for now siwezi sema ni pesa ngapi nimebaki naye, but she's been sending me money. The last pesa alinitumia ilikuwa 120,000 last month. Nilitransfer kwa account yake.
Kwa akaunti ya Patricia.
Kama nani? Kama nani? Unamtransfer kama nani?
Financial manager.
Unaona venye umekuwa mjinga?
Tulia. Si nimekuwa mjinga, so umeniacha. Wacha nibaki na ujinga wangu.
Nani aliniacha kwanza? Si naona uliniacha kwanza na wacha kuniongelesha vibaya.
Mjinga na nimetuma pesa. So na kwa mjinga but pesa nimetuma kwa account ya.
Wewe unaongea sijui kaa tu mtoto.
Si na wewe wako ungekuwa unatumia pesa zako wazazi. So utadu. Okay, after all niko na pesa utafanya.
Pesa gani? Si mimi nimekuwa nikikusupport, hiyo ni pesa yangu yenye nimekuwekea na
So approximately bro, unajua sisi hatutaki mambo mengi.
Ah, we peleka na huko.
Unaweza mrudishia hiyo hela.
Ah, siwezi.
nirudishie pesa yangu.
Sirudishi.
Tukipiga hesabu ni pesa kama ngapi?
Kutoka ile time nilianza kumtumia. Maybe imefika kitu kama 7 million saa hii. Na hakuna kitu ameinvest.
7 million.
Unajua jaja invest. Were you there?
Acha kuniuliza maswali za ujinga. Wewe ndio investment ama
Eh.
investment haiwezi kaa hivyo.
What if tuliinvest sisi wote wawili? Unajuaje? Juu unapayuka, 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 you don't know anything. Hata mtoto hujui kwenye yako.
I need my money. Mi nataka pesa yangu. Hata kama utanirudishia yote tafadhali. Just some respect tafadhali. I need the money.
Sikupei.
You've slapped me.
Slap ndo inakufanya hautanipatia pesa yangu.
Umenidhalilisha. Sikupei, sikupei. So utadu? Enda ita makarao, kuja, kuja nao.
Nitakuslap tena na utoke uende.
No, kuja.
Toka.
Like, ni
Usinipigie bwana tafadhali.
Wewe toka.
don't dare touch her.
Toka, achana mimi.
Usimguze, unasikia? Don't dare touch.
Tajiri, unataka kupiga bibi yako sababu ya side chick.
Endeni, endeni na sitaki kuona tena.
Don't. Unasikia? Don't. Usimguze, unasikia?
Tajiri. Tajiri anataka apigwe.
We, babe, tuende.
Kaka, kaa tuzungumze bana.
Tunazungumza nini?
Sisi
Amenipiga.
Tunazungumza nini?
tunataka kujua kama unarudisha hela ya huyu ama urudishi.
Tunazungumza?
It's very simple.
Sirudishi.
Wewe msupa.
Yes.
Umekula pesa wenyewe?
Mi sijakula.
Yeye amekula pesa za bwanake.
Umepewa?
Mi nimepewa, kazi yangu ni ku manage finances napatiwa.
Kidogo bro. Haya, haya sasa ni ngapi umesave?
So easy.
Hizo yenye una manage?
Does it matter? Does it matter? No, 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 no. Haijalishi. Pesa imeshafika sasa nifanyaje? Mi singe.
Bro, waibiki kushika mwanamke ambaye hata hujazaa naye.
Ah, anapiga nani?
Haya.
Haya.
Si atanizalia pia yeye ni mwanamke.
Sharon, keti hapa, sitaki mkaribiane.
Kwani ana nini?
Njoo, njoo, keti hapa, keti hapa.
Haya, haya.
Mketi mbali mbali sababu sitaki mpigane tena, sivyo? Haya. Patricia, sababu nasikia umejipea title ya kusema kwamba wewe ndo financial manager. Ni kweli bro?
Ni ukweli. Yeah, since alikuwa anatuma do nimekuwa nikitu amekuwa akinisaidia na ideas hapa na pale, unaona? So siwezi complain.
Unajua ni vizuri mwanaume ajibonge tu aseme ukweli kuko hivi na hivi, si ndio?
Eh, siwezi complain.
Na wewe ni bibi yako, hata usiogope kusema ukweli.
In fact, she's been better than you by the way. Na siogopi kusema. Yeah, she's been better than you. Wewe kitu ulienda huko ni kutafuta do ulete. Umefanya vizuri. Kenya maisha ni ngumu. So 5 years sijaenda job, nimekuwa
So,
Mtu mjinga huongea kama wewe.
nikikula do zako. Mjinga alafu si nika save.
swali, nauliza swali Brian. Huyu bibi yako unamhitaji?
Okay, all along tulisolve hii maneno usiku, si ndio? Hatukuwa tumefika hii stage. Nikamwambia story na kuita sijui tu sanitize tuachane nayo juu I knew mimi nampenda na sikuwa nataka ifikie hiyo stage. Juu after all amekuwa akinisupport. But anakuja hapa ananidhalilisha mpaka ananipiga mimi. Mimi unanipiga? Ah, it can never be me. No, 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 no. Wacha nikae na huyu.
Bro, nyumbani ni wapi?
Atanipea peace of mind.
Nyumbani ni wapi bro?
I'm from Kakamega.
Kaka mwana wa Ingoo. Director mwana wa Ingoo amepigwa kofi. So bro, tuache mambo mengi. Sawa? Hii story kutaka kuimaliza in a very mature way. Nirudishe hela ya huyu mwanamke, mwambie mimi sikuhitaji na umletee mtoto wake. Unaelewa? Si huyu pia ako na kizalio. Si uko na kizalio mami?
Niko nayo.
Si huyu unaweza mzalia?
We can talk about that later.
It's very simple. Wewe mpe hela yake, mwache mambo mengi. Si ni hivyo Sharon, ama there is something simple tu.
Mimi nataka hela yangu na mtoto wangu.
Ni kitu simple sana.
Okay. Hiyo pesa yenye nimebaki nayo kwa sababu si pesa mingi, kwa sababu mimi ndio niko na mtoto wake.
Umebaki na pesa ngapi?
Umebaki na ngapi?
Wewe usitake jua, tuta calculate. Hatuwezi, siwezi ambiana hapa. Ulikuwa unamtumia messages. Ulikuwa unamwambia ni pesa ngapi amenitumia. So I'll find a better way na hiyo pesa tunagawa na nusu.
Nusu kwa nini? Pesa ilikuwa ni mimi nilikuwa nawakia.
In fact, I can say even you are risking my life. Unanitumia pesa then watu waniingilie.
Watu wafanye nini? Si tulikuwa tumeagana before niende.
Si at least hata hiyo miaka yote mimi nimekuwekea pesa zako. So I'm going.
Kama ungekuwa unataka hiyo pesa, ungeniambia nisikuwe na kutumia, ungeniambia nisikutengeneze hiyo account ukuwe na manage.
Okay, ngoja nikuulize, mbona uko na trust wazazi wako?
Afu na kutafuta msichana mwingine mjinga amanage account yangu.
Mbona uko na trust wazazi wako?
Usiniite mjinga in your conversation, please.
Si nilikuwa na kutrust babe, ama?
Mbona uko na trust wazazi wako ukanitumia mimi? So if tunataka pesa, if unataka pesa
Mimi nipatie pesa yangu na mtoto wangu. Ama kama utanirudishia pesa yangu yote tutaenda kotini.
then be it. Twende. Be it. Kwa sababu mimi nimetaka to solve issues tumalize, alafu unaleta mambo
Tunamaliza aje kama hutaki kunipatia pesa yangu full? Nadhani nitalea mtoto wangu na nini?
sizi mtoto mimi ndio niko naye.
Namchukua, nataka mtoto wangu.
I am the one who know where your son is.
I'm the mother.
Unasikia? I have also the right ya kumlea.
Unajua penye unapotelea bro ni kwamba wewe unagombana na bibi yako hapo, side chick akifurahia na ni mtu umezaa naye.
Uliachia nani?
Huoni uko sawa kidogo.
Unajua mi by then naweza kwambia this lady here amekuwa in for me every time. Siwezi danganya. Unaona? That's why hata ukimuuliza sometimes by the conversation yangu mimi na yeye haikuwa. Juu mimi nilikuwa nisha lose because of this lady. She gave me everything I wanted. Yenye yeye mwenyewe hata hizi nipea.
Nini hawezi kupea?
The only thing yeye alikuwa ananiprovide ni pesa.
Nini hawezi kupea bro?
Huyu msichana hapa. By then nikuulize, So ulikuwa unashinda unanipeana style moja. Moja tu. Muulize everything. Ananifanyia everything. Ananipa mapenzi.
Utani disrespect tu hivyo.
Si, like I can ye sahi hata nguo zangu jana,
Na huyo msichana hapo anacheka.
Kila
oh, ngoja
Si because you are a
mtu na kwani
nikuulize.
fool.
unaambia usicheke.
Ngoja nikuulize. Jana ukikuja si ulipata nguo zimepikwa pasi? Si venye uliona nilikuwa niko smart. Ulikuwa unafikiri nani ananipikia pasi?
So,
Unafikiri nani anafua hizo nguo?
si ndio juu yani mboch wako.
Si ni yeye? Wewe si ulikuwa unaleta mtu wa kufulia?
Mimi natafuta kazi, nafanya kazi juu mimi siwezi mwanaume mimi hata niambia kitu nitamfanyia.
Si ulikuwa unaleta mtu ananifulia? Hadi unatafuta mtu ananipikia chakula mimi. Mimi ananipikia chakula.
That's why hata wewe msichana mjinga unakubali kufanyishwa kazi nyumbani.
Hadi unaleta maid anatucleania bedroom, but hapa she does that.
Then unakuja hapa kuniringia. Ati una nguo ya mtu. Mwanaume. Oh, wow.
Mapenzi, you oh.
Two fools.
Two fools then nani anaumia? Mimi ama wewe?
Mimi utanirudisha pesa yangu ama taenda kotini, sawa?
So ilifikiaje? Ndugu ya huyu akaingia kwenye story yenu. Ama si ndugu yako yule?
Ni ndugu yangu. Najua amenisaliti.
Blood brother. Ha?
Ni yeye.
Umezaliwa naye kabisa.
Yeah, he's my brother.
Okay, the thing is
Mwaga mtama tujue ukweli mambo yalikuwaje.
with the brother, this is so painful by the way. Brother yake, the brother knew. Na kwa nini? Na since the brother ni msanii, alikuwa anataka some cash enough ya kufanya music and whatever.
Lakini brother yangu nilikuwa namtumia pesa. So usiweze kujifanya like 25K ndio ilimsaidia.
Iko enough, iko enough, iko enough. Let me say it, iko enough.
Haikuwa enough aje? Si alikuwa najua naweza niitisha.
So brother yake alikuwa anataka kutoa ngoma zake. So mimi nikaona the only bait ya kumshika ni do, kwa sababu mimi nimemjua. So alikuwa anajua everything inaendelea between me na this lady here, this beautiful lady by the way.
Yeah, you just tricked my brother.
So alikuwa anajua everything inaendelea. So time mimi niliambiwa dadake anakuja, I was by then nilikuwa shocked juu sasa ningefanyaje, like how literally nita clean aje all the mess, like nitamwambiaje juu yeye alikuwa anajua kwamba yeye anakuja. Tulikuwa nimemwambia unajua nini, for the time being mimi nataka kufanya nini, like ukwe my girlfriend before akuja. Akikuja hiyo story tuna juu at the end of the day mimi ningemlipa do fiti, unaona.